Kundi la mamluki 28 wa kigeni pamoja na wanajeshi wastaafu wa Colombia walimuua rais wa Haiti Jovenel Moïse mapema wiki hii, polisi wamesema. Baada ya vita vikali katika mji mkuu Port-au-Prince, 17 walizuiliwa, wengine kwenye nyumba waliokuwa wakitumia, wengine baada ya kuingia katika eneo la kidiplomasia la Taiwan. Washukiwa watatu waliuawa na polisi na wanane bado wanatafutwa. Watuhumiwa waliopatikana nguo zao zikiwa zimeloa damu walikamatwa na kuonyeshwa kwa vyombo vya habari Alhamisi pamoja na silaha hatari wanazodaiwa kutumia. Bado haijulikani ni nani aliyepanga shambulio hilo na kwa nia gani. Shambulio hilo lilitokea mapema asubuhi ya Jumatano wakati watu wenye silaha walipovamia nyumba ya rais huyo huko Port-au-Prince, wakimpiga risasi na kumuua na kumjeruhi mkewe. Bwana Moïse mwenye umri wa miaka 53 alipatikana amelala chali na majeraha 12 ya risasi na jicho lililotobolewa, kulingana na mamlaka. Martine Moïse mwenye umri wa miaka 47 alijeruhiwa vibaya na yuko katika hali nzuri baada ya kusafirishwa kwenda Florida kwa matibabu. Polisi walisema kikosi cha mamluki hao ni pamoja na wa Colombia pamoja na Wamarekani wawili wenye asili ya Haiti. Miongoni mwa vilivyopatikana kutoka kwa washukiwa ni bunduki, sarafu za dola za Kimarekani, kitabu cha hundi kibinafsi cha rais na seva iliyokuwa na picha za kamera za boma la rais, gazeti la Le Nouvelliste liliripoti. Taiwan ilithibitisha kuwa washukiwa 11 walikamatwa baada ya kuvunja ua na kuwa ndani ya boma la rais huyo. Raia wenye hasira walikuwa wamejiunga na msako wa watu hao na kusaidia polisi kuwatafuta wengine ambao walikuwa wamejificha kwenye vichaka. Umati uliteketeza magari matatu ya washukiwa na kuharibu ushahidi. Mkuu wa polisi Leon Charles alitaka utulivu akisema umma haupaswi kuchukua sheria mkononi mwao. Katika mkutano na waandishi wa habari Alhamisi, polisi walionyesha waandishi wa habari pasipoti za Colombia. Serikali ya Colombia imethibitisha kuwa washukiwa wasiopungua 6 walionekana kuwa wanachama wastaafu wa jeshi lake. Imeahidi kuisaidia Haiti na juhudi zake za kiuchunguzi. Idara ya mashauri ya kigeni ya Marekani wakati huo huo ilisema haiwezi kuthibitisha ikiwa raia wake yeyote alikuwa amezuiliwa. Hata hivyo, vyombo vya habari vya Marekani na Kanada vinaripoti kuwa mmoja wa raia wawili waliokamatwa, James Solages mwenye umri wa miaka 35, anatoka Florida na alikuwa mlinzi wa zamani katika ubalozi wa Canada huko Haiti. Jaji anayechunguza kesi hiyo aliambia vyombo vya habari vya eneo hilo kuwa Bwana Solages na raia mwingine wa Marekani anayeitwa Joseph Vincent walikuwa huko kama watafsiri wa mamluki baada ya kupata kazi hiyo kwenye mtandao. Gazeti la El Tiempo la Colombia lilisema kwamba lilikuwa limeona nyaraka za siri ambazo ziliwataja washukiwa wa Colombia. Utafiti wa jarida hilo unaonyesha kwamba wanne kati ya hao walisafiri kutoka Colombia kwenda Jamhuri ya Dominika mnamo tarehe 4 ya mwezi wa 6. Walivuka kwa ardhi kutoka hapo kwenda Haiti siku mbili baadaye. Nchi hizo mbili zina mpaka wa pamoja wa kisiwa cha Hispaniola. Kulingana na El Tiempo, majasusi wa Colombia wameona picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii za wanachama wa kikundi hicho zikiwaonyesha wakiwa katika eneo maarufu la watalii katika Jamhuri ya Dominika. Mauaji hayo yamesababisha machafuko ya wenyewe kwa wenyewe nchini Haiti, taifa masikini zaidi katika Amerika. Hali ya hatari bado inatumika kote nchini wakati Jamhuri ya Dominika imefunga mpaka wake. Mauaji hayo yameleta mkanganyiko juu ya nani aongoze Haiti angalau hadi uchaguzi ufanyike. Kanuni katika katiba zimevurugwa wakati huo ambapo hakuna bunge. Mizozo ilimaanisha uchaguzi mnamo Oktoba 2019 haukufanyika. Kwa hivyo hauwezi kuchagua rais mwingine. Marekebisho ya katiba ambayo hayakubaliwi na kila mtu yanaonyesha kwamba waziri mkuu anapaswa kuongoza, lakini uhalali wa Bwana Joseph unapingwa. Mwanasiasa mwingine Ariel Henry aliyekuwa ameteuliwa kama waziri mkuu mpya muda mfupi kabla ya mauaji, lakini alikuwa bado hajaapishwa. UN imesema Bwana Joseph anapaswa kuendelea kuwa kiongozi mpaka uchaguzi utakapofanyika baadaye mwaka huu. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.